Dr. Ndugulile nimemjua mara ya kwanza miaka 5 iliyopita wakati najenga. Nilifanyiwa fujo kidogo. Nilipompigia simu akaniambia niko nyumbani, nipe muda mchache nitakuwa hapo. Na alifika kwenye eneo langu na akakuta ninaonewa kwa sababu tu mtu ana fedha zake anataka kupitisha barabara katikati ya viwanja. Lakini alisimama na nikapata kiwanja changu, akanielekeza funga kiwanja hiki na hakikisha unapata title deed zako. Sitaki kusikia tena huu ugomvi. Lakini bahati mbaya au nzuri, ugomvi tena ukarudi tukiwa Congo Brazzaville kwenye kampeni yake. Yule yule tena anataka kuchukua ardhi. Nilivyomueleza nadhani alimpigia kiongozi wa Kibada tukiwa Congo Brazzaville na swala langu likarekebishika. Dr. Ndugulile nimemjua katika kampeni za Dr. Tulia, katika kampeni za IPU, rais wa IPU. Tuliteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa kwenye kamati ya kampeni. Na kwa upande wa mabalozi nilikuwa mmoja wa mabalozi. Na tulienda, ilikuwa Angola. Dr. Ndugulile ni mtu mpole, anaelekeza sana. Alikuwa kwenye kamati ya maelekezo kwamba sisi tunaambiwa tunaenda kwenye nchi 10. Anasema Hoyce, unaenda hapa unakwenda kufanya nini, na ukirudi uniletee jibu mafanikio yako ni nini. Na ukimweleza sikufanikiwa, anakwambia I don't take a no as an answer. Maana rudi ulipotoka. That is Dr. Ndugulile. Ndio nilipomjua Ndugulile. Na alikuwa ni a very good DJ. Tuliposhinda IPU pale, yeye ndo alikuwa DJ wetu mzuri sana. Lakini Mheshimiwa Rais tena kwa mara ya pili akatuteua kwenye kampeni, timu ya kampeni ya kugombania nafasi ya Afro RD elect ya Dr. Ndugulile. Tukaenda naye na tulikuwa kwenye special envoy, na nimemsikia Mheshimiwa Umi na Mheshimiwa Waziri, alikuwa former minister pia alizungumza hapa jana ujuzi kuhusu ushiriki wao katika ile kampeni. Kwa hiyo nilikuwa katika kamati ile ya kampeni ya kwenda kwenye nchi mbalimbali. Kuna wakati tulikuwa kwenye ndege, Dr. Ndugulile akasimama akasema, hivi nikishinda leo Hoyce, nikawa RD, what do you think? Mimi ni mwana mawasiliano, ni mwandishi wa habari, unadhani nani anayehitaji kuendesha communication? Nikamwambia mwandishi wako lazima ajue Kiswahili, ajue Kiingereza, ajue Kifaransa, lakini qualities za uandishi wa habari mtu yoyote anaweza kufanya, lakini hizo lugha ni za muhimu kwa ajili ya kutueleza unafanya nini sisi wa Tanzania, kwa sababu na sisi wa Tanzania tuna stake, tunataka kujua nini tunapata huko. Kwa hiyo tunataka tuambiwe unachokifanya, lakini na hizo lugha nyingine huko. Lakini Dr. Ndugulile nimsemee sifa yake moja kubwa tulipokuwa Congo Brazzaville. Ni mtu mwenye msimamo. Niko na Dr. Ntuli hapa, alikuwa kwenye kamati ya kampeni na Mindi. Ni mtu ambaye tulikuwa tukimwandikia, tunaandika speech labda tunamwelekeza soma, fanya hiki, anasikiliza, anasema hapa sichukui hiki, sichukui hiki, nitachukua. Na sisi tunamwambia na hiki utachukua, hiki utaacha. Lakini at the end of the day, pamoja mtafuta kwenye karatasi kama alidhamiria kukisema na kukifanya, Dr. Ndugulile will stick into that. Lakini na sio kwamba alikuwa anakosea. Sisi ndo tulikuwa hatujui udaktari, hatujui terms. Na alikuwa ni mtu anayependa kusimamia ukweli. Ni mtu mwema na ni mtu wa kusikiliza watu, lakini commitment kwa hii nchi, Dr. Ndugulile was so far, alikuwa amekwenda mbali sana kusimamia masuala ya afya kwa ujumla wake katika nchi hii ya Tanzania. Tumepoteza shujaa, tumepoteza jembe. Namwombea sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wote, wananchi wa Kigamboni, wana Tanzania, lakini wa Afrika. Afrika imepoteza. Tumuombe alale salama, tumzike mpendwa wetu, tuendelee kuifariji familia hii, lakini tukumbuke nchi kwanza. Tutasimama na nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Dr. Ndugulile, ulale mahala pema peponi. Amen.